Haiwezekani marehemu kuchukua loni, maiti afufuke kwenye kaburi lake aje achukue loni.
So guys, Waswahili walituambia kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na wazungu wakaongezea na kusema ya kwamba once bitten twice shy.
Ana shida gani kule kaburini? Ama pesa zitamsaidia nini kule kaburini? Kilio chetu tukiregesha pale pale kwenye mahakama.
Najua kuna wengi sana ambao wanapenda sana kusave pesa zao ama kuweka pesa zao kwenye banks, of which wanatarajia baada ya muda fulani ama baada ya miaka fulani wanataka waende wakapate pesa zao ama wawe wako na uwezo wa kufanya what we call kuchukua loan. Sasa nataka kukueleza kitu kimoja ambacho ufahamu. Kuna bank nyingi sana Kenya za kutumia, na vile vile bado kuna bank nyingi ambazo haupaswi kabisa hata kujaribu, haupaswi hata dakika moja kujaribu hata kiduchu kujaribu kuzitumia, kwa sababu once ukijaribu kuzitumia kitakuramba, na kikisha kuramba hautakuwa na mtetezi yoyote, sio wewe, sio maloya, sio serikali, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake ambaye itabidi ifike time uanze kusema kwamba nimemwachia Mwenyezi Mungu. So kuna ino bank ambayo iko Kenya ambayo inafahamika na iko Kenya national wide ambayo inaitwa DTB, ambayo inakuwa abbreviated as Diamond Trust Bank, na ni bank ambayo inashikiliwa, it's like a private bank nitasema hivyo, inashikiliwa na yule jamaa wa Aga Khan pale. Sasa kuna ino story ambayo ilitokea of which sahihi mpaka sasa tunavyoongea it's almost 15 good years, ino kesi haijaweza kusuluhishwa, yani miaka 15 mpaka sasa tunavyoongea 2025 February, ino kesi bado haijasuluhishwa. Na ino kesi bana inahusisha pesa zaidi ya milioni 300, 300 million, 300 million ambazo ni kama hino bank inataka kumwibia mama ambaye ni mjane, yani mama ambaye tayari maskini ashafelewa na bwanake. Na stori yenyewe ni kwamba huyu bwana alifariki mnamo 2010, ndo huyu bwana ambaye anajiita Nuru Ba Yusuf kutoka Mombasa aliweza kuaga dunia, na alipofariki bank after a roll, bank ilikuja ikatoa statement baadaye na kusema ya kwamba by 2011 kuna loan ambayo ilichukuliwa kutoka kwenye hino banka of which it's almost 50 million plus ambazo zilichukuliwa kutoka kwenye hino bank, na ilisemekana ya kwamba hino loan bwanake ndo aliichukua. Sasa kesi ya kwanza ama swali la kwanza likawa ni hino pesa imetolewa na nani? Wakati huyu mama ama huyu mama ambaye aliachwa na bwanake ambaye alifariki ambaye anaitwa Nuru Jeizan aliweza kujiuliza, vipi pesa yangu ama vipi bwanangu alitoka kwenye kaburi ambapo alikuwa amezikwa akafufuka akaenda bank na akaenda akachukua loan, of which your loan pesa ilikuwa withdrawn within one day almost 59 million. Hilo ndio swali ambalo alikuwa anajiuliza, na akawa anajiuliza ni nani ambaye alitoa idhini ya ile pesa kutolewa kwenye ile bank. So these are the questions ambazo DTB ilikuwa inaulizwa, Diamond Trust Bank ilikuwa inaulizwa, na mpaka sasa tunavyoongea wamesema kesi iko mahakamani inaendelea kushughulikiwa. Na I will advise you, I'm going to tell you something that all those lawyers ama all those judges who are taking over this case, wale ambao wanashughulikia hino kesi, most of those judges wanakuwa transferred each and every time ambapo watapewa date. As we are talking sahi, wameambiwa ya kwamba by 25th January, of which is almost one week to date, of which wanafaa waende tena what we call, kwa koti ili hino kesi ende kasikilizwe ili waone kama watapata haki yao. Lakini cha kushangaza ni kwamba hii miaka yote 15 kila hii kesi ikiwekwa, wakifika kwenye court, sometime wanapata judge sio yule, sometime wale ambao ni malawyers ambao wanashikilia hino kesi wanajitoa wenyewe bila hata kutolewa ama ni bila kuambiwa chochote, wakati ni malawyers ambao wamelipwa washughulikie, lakini they turn down from this case. Na yote hino mimi I'm very much sure, kama si 99% then I'm going to be 100 plus 1% sure that kuna mkono wa mtu ambaye ni mafia ambaye anashirikiana either na serikali ama anashirikiana either na mtu ama na watu wa ujasusi ambao wanalinda hizi mahakama Kenya, ambayo yafanya mpaka huyu Nur Jeizan ambaye ndio mama ambayo yataka haki yake, maskini yakosa hino haki yake ambayo anastahili kiukweli kabisa. Wallahi it's a big mess ya kwamba sahi kuna bank ambayo imekuwa trusted na wananchi wa Kenya, lakini inafanya vituko vya maajabu maajabu. Wallahi mimi kitu ambacho nitaweza kuomba ndugu zanguni from Kenya, take note from this DTB Bank.
Because whatever is happening, nitakuachilia sikiza hii voice note mwanzo.
Ikiwa mama mjane anaweza kudhulumiwa na katiba iko, viongozi wako, lakini hakuna mtu anaweza kusimama kumtetea mama.
Nimekuja hapa kwa niaba ya Nur Jeizan, tunataka haki yake apatiwe siku ya tarehe 11 Mungu akipenda, kwa sababu huyu mama amenyanyasika kwa miaka 14 na yeye ni mama mjane na ana watoto mayatima. Hii kesi mara nenda mara rudi, tumechoka.
Kindly tunaomba hili jambo ikifika tarehe 11 tuweze kupata haki ya huyu mama na tuweze kufunga hii sakafu ya hii kesi. Kusema la ukweli, inahuzunisha. Inahuzunisha kuwa mama kama huyu ananyanyaswa, anapitishwa huku na huku. Kama mimi mama sina imani na hiyo bank.
My humble request goes to the President of Kenya and our Deputy President, Honorable Kindiki. We as mothers and hustler of this nation, we have come here on behalf of Nur Jeizan, a woman who has been done many merciless things by DTB Bank. Kindly push this case. We don't push this case forward. We need your urgent help as Kenyans and as mothers. Kindly, the High Courts, be humble. This is a mother. She has her children and they are suffering.
Tunajiuliza hakuna haki kwa sababu kama ni mashehe, kama ni wanawake, kila siku na kila kukicha kina mama ndo wanazidi kupata moto kusema hii Kenya hawamfikirii mwanamke, hawajui shida ya mwanamke. Umenisikia? Benki inayojulikana wazi ina dhulma, eh? Kesi inapelekwa, inarudishwa, inapelekwa, inarudishwa miaka 14 leo.
It's great that mapasta pamoja na mashehe pamoja na vyombo vikuu vya habari nchini Kenya walikuja kwa pamoja na kuweza kukashifu ino story ya huyu mama, lakini mpaka saa hii maskini mama hajapata haki yake.
Kweli Kenya tuna haki kweli?
Mimi ambacho nitakuachia ama mimi ambacho nitasema leo, tujaribu juu chini tuweze kushare hino video ili tuone jinsi gani huyu mama atapata haki yake. Miaka 15 mpaka leo, mpaka story imefika kwa KG Chipande baada ya dada yake huyu mama kuniletea ino story. Nimejaribu juu chini kujaribu kuifeel, yani mimi nimevaa viatu kama niseme ni baba yangu aliaga na vitu kama hivi vinafanyika. Pesa hizi zote kama sasa tunavyoongea, huyu mama tayari kwenye bank akiangalia kuna balance ya almost 300 million Kenyan shilling, lakini amekuwa freezed in a way that hawezi akatoa ile pesa kwa sababu yaambiwa bwanake alichukua loan ama bwanake kuna pesa zaidi ambazo zinafaa zikatwe, na wakiuliza ni nani aliyetoa idhini ya kutoa ile pesa, bank haita statement yote. Yule mwenye bank mwenye akiitwa CEO of that bank akiitwa mahakamani ili aende akajibu mashtaki, wallahi haendi wala hafiki huko mahakamani. So unaanza kujiuliza what is happening in Kenya ama what is happening in this bank, na serikali iko wapi? Kwa nini haiwezi ikasimama na kumtetea huyu mjane ambaye kikweli ameachiwa watoto na mali ya bwanake inaliwa akiangalia bila mtetezi yoyote? It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.
Hii kesi ilikuwa criminal high court, na ile ruling ambayo ilitoka pale ni kwamba Diamond Trust wameshindwa kutoa stakabadhi za kuonyesha kwamba wamempatia loan marehemu Anwar Bayusuf. Na hii kesi hii inakwenda High Court ambapo yule manager wa DTB ameitwa. Kitu tunachoomba, hii kesi Diamond Trust hawana ushahidi. Jambo la kusikitisha, Mama Nur Jeizan anadhalilishwa ndani ya nchi yake. Jambo la kujiuliza, Nur Jeizan anajivunia kuwa Mkenya ama anavumilia kuwa Mkenya? Tunachoomba mahakama, kilio chetu sisi cha Nur Jeizan, hii kesi waimalize, kwa sababu hata kama DTB kuna makatels wawe na pesa wao na pesa zao, Nur Jeizan ni Mkenya mzalendo, na sisi wanaharakati hatutokubali, tutapigania haki yake mpaka tuipate.
Tunaomba tarehe 11, hiyo ni 11/11, iwe ndio mwisho wa uamuzi, tupate yale ambapo yatakayopatikana, huyu mama hapate haki yake.
Maudhui, shabaha, lengo, dhamira ya community na viongozi kukusanyika leo ni kuhusiana na swala ya Mama Nur Jeizan, ambapo imekuwa ni donda sugu tangu jadi. Maswala ni haya haya, twenda rudi kiriba goji goji kiriba, na mama hapati haki. Na hapa tuko na institution ambayo yatakana kumonitor na kupeana accountability kama vile Central Bank, ambao wamesikia swala hili kwa muda mrefu lakini wamenyamaza. Mahakama nayo hawako sensitive, wanachukua muda mrefu.
Sisi Kama wanaharakati, kilio chetu kitakuwa pale pale. Haiwezekani marehemu kuchukua loni, maiti afufuke kwenye kaburi lake aje achukue loni. Ana shida gani kule kaburini? Ama pesa zitamsaidia nini kule kaburini? Kilio chetu twakiregesha pale pale kwenye mahakama.
Hili jambo la kina mama kudhulumika ni jambo ambalo lafaa likomeshwe katika nchi yetu ya Kenya. Kulingana na huyu mama, kesi yake vile inavyoendelea mahakamani imechukua muda mrefu sana, miaka 11, huu ni muda mrefu sana. Na tungeomba mahakama kidogo iharakishe kesi ya huyu mama Nur Jeizan ili ifike mwisho, ili na yeye aishi maisha ya salama. Maanake hivi sasa hivi anaoishi yeye na watoto wake haishi kwa amani, ako na wasiwasi, ako na dhiki, ako na stress katika maisha yake. Kwa hivyo tungeomba kesi kama hii imalizike, ifike mwisho wake.
The problem is there are players who are playing behind the scene in this scenario. We have to, sasa jukumu iliyobakia ni kuwatafuta hawa, who are these people? Who took the loan? Who signed for the loan? Who called for the loan? These are all straightforward things. The bank anajaribu kujifanya very complicated. They don't turn up at the courts. There's some big player playing around here. We have to unearth them, who they are.
Ningependa kutoa hizi salamu kwa Diamond Trust Bank. Atuoneshe trust yao tarehe 11. Tumesema enough is enough. Kila siku mama anapelekwa, anarudishwa na haki yake ipatikani. Na hii Kenya kuna katiba. Katiba imesema haki iwe ngao na ulinzi. Leo tunataka kujua ulinzi uko wapi, ngao yetu ni gani kwa hii Kenya? Ikiwa mama mjane anaweza kudhulumiwa na katiba iko, viongozi wako, lakini hakuna mtu anaweza kusimama kumtetea mama.
Nimekuja hapa kwa niaba ya Nur Jeizan, tunataka haki yake apatiwe siku ya tarehe 11 Mungu akipenda, kwa sababu huyu mama amenyanyasika kwa miaka 14 na yeye ni mama mjane na ana watoto mayatima. Hii kesi mara nenda mara rudi, tumechoka.
Kindly tunaomba hili jambo ikifika tarehe 11 tuweze kupata haki ya huyu mama na tuweze kufunga hii sakafu ya hii kesi. Kusema la ukweli inahuzunisha. Inahuzunisha kuwa mama kama huyu ananyanyaswa, anapitishwa huku na huku. Kama mimi mama sina imani na hiyo bank.
My humble request goes to the President of Kenya and our Deputy President, Honorable Kindiki. We as mothers and hustler of this nation, we have come here on behalf of Nur Jeizan, a woman who has been done many merciless things by DTB Bank. Kindly push this case, don't push this case forward. We need your urgent help as Kenyans and as mothers. Kindly, the High Courts, be humble. This is a mother, she has her children and they are suffering.
Tunajiuliza hakuna haki kwa sababu kama ni mashehe, kama ni wanawake, kila siku na kila kukicha kina mama ndo wanazidi kupata moto kusema hii Kenya hawamfikirii mwanamke, hawajui shida ya mwanamke. Mmenisikia? Benki inayojulikana wazi ina dhulma. Kesi inapelekwa, inarudishwa, inapelekwa, inarudisha miaka 14 leo. Kweli Kenya tuna haki kweli?